Kulisikiliza ambapo wenzetu waliuliza maswali haya na wamepata nafasi leo kwa sisi pia tunajifunza kupitia wao. Kwa hiyo nianze na swali la kwanza. Swali la kwanza mwenzetu aliuliza akasema, naitwa Amri, natokea Njiro. Naomba mnisaidie swali hili la uelewa. Hivi mtu anavyotengwa kanisani kwa kuwa ametenda dhambi, je, ikitokea bahati mbaya akafa na kanisa halijamtengua hapo inakuwaje? Nakumbuka mtu akishakufa kitabu chake kinafungwa. Je, wakimtengua na ameshazikwa, malaika ukichukua tena kitabu chake na kuandika tena kuwa mtu huyu katanguliwa dhidi ya kifungo cha kanisa, hapo inakuwaje?
Sawa sawa.
Nimekufa kifungoni. Malaika sasa inakuwaje na maisha yangu yanakuwaje?
Sawa sawa. Na amesema kuwa kumbuka mtu akishakufa kitabu chake kinafungwa.
Kinafungwa.
Yes, sasa
Nimefungwa, nimetengwa.
Alafu amefia pale ambapo yuko kwenye kifungo cha kanisa. Ya, hamna shida, hili swali tutalijibu.
Ndio.
Lakini nataka kwanza tupate uelewa kwa nini watu wanatengwa kanisani. Anapo tupate uelewa kwanza, alafu ndipo nitakuja nimalizie na haya majibu. Kwanza, utaratibu wa kuwatenga watu wakitenda dhambi umeendelezwa sana katika makanisa mengi kwa sababu ya kile ambacho Biblia inasema kuhusu kuwatenga watu walioanguka dhambini ili hali wanaijua neema. Sasa swali linakuwa, je, ni sahihi kumtenga mtu anapofanya nini dhambi kanisani? Jibu ambalo tunaweza kuanza kulijibu ni kwamba kwanza yapo makundi mawili kanisani. Kundi la kwanza ni lile ambalo linahusisha washirika ambao ndani yake sasa humo kumepatikana wachungaji, kumepatikana walimu, wainjilisti, mashemasi, wazee wa kanisa na waumini wengine. Hili ni kundi la kwanza. Kwa hiyo hili kundi lote linahusisha waumini ambao tayari wamekwisha kumjua Yesu Kristo na kubatizwa na kupokea Roho Mtakatifu. Hali kadhalika wamejifunza neno vya kutosha na kukolea katika maarifa ya kimungu. Hili ni kundi la kwanza. Kwa hata kufikia kiasi cha kuweza kuwaelekeza wengine njia ya wokovu iko namna gani. Na kundi la pili ni lile la watu waliookoka karibuni, ambao nao au walioingia katika imani kipindi cha hivi karibuni. Na wengi wa hawa unakuta ni wachanga kiimani. Na mara nyingi wanakuwa ni wageni, hivyo wanakuwa bado wanahitaji nini? Ule msaada katika kujifunza imani na uweza wa Mungu. Na kwa sababu wametoka katika ulimwengu ambao bado kuna baadhi ya tabia wanakuwa hawajaziacha kutokana na kwamba wengine hawajajua neno la Mungu labda linasemaje kuhusu mambo yao wanayoyafanya. Sasa lile kundi la kwanza nililoliongea lile ambalo linahusisha washirika ambao tayari wameshaijua kweli ya Mungu kwa utimilifu mkubwa, alafu wameshajua, wameshafundishwa kuhusiana labda na uasherati ni dhambi, ulevi ni dhambi, wizi ni dhambi na kadhalika, alafu wakakengeuka na kurudia matapishi na kufanya mojawapo ya hizo dhambi ambazo tayari wameshajifunza kuwa haya mambo ni chukizo kwa Mungu. Kwa hiyo mtu wa namna hii kimaandiko anapaswa atengwe. Unaona, kimaandiko. Na endapo asipotengwa, kwa maana kuwa hata wale ambao hawajamtenga na wao kimaandiko wanakuwa wanafanya makosa mbele za Mungu. Kwa nini hawajamtenga? Hivyo ni agizo la Mungu kupitia Mtume Paulo kuwa atengwe, kwa sababu si ndio Biblia tunaisoma? Na tunaamini kabisa Biblia ni neno la Mungu. Na kuna baadhi wanakuambia usiongeze wala usipunguze. Kwa hiyo kwa mujibu wa Biblia mtu huyu lazima awe ametengwa. Na kutengwa huko kunahusisha yeye kutokuonekana maeneo au mazingira ya kanisa kwa kipindi kirefu, ndio kutengwa kwenyewe.
Na washirika wengine hawatakiwi hata kumsalimia wala hata kushirikiana naye kwa lolote lile. Jamani, ni Biblia nimeongea. Hata kama atatubu atakaa mwenyewe kwenye kipindi hicho, yani hicho kipindi cha adhabu ya kanisa ndicho nachoongelea, kwa mpaka wakati ambao kanisa sasa litasikia amani ya Roho Mtakatifu kumrudisha. Umeona, kanisa mpaka lisikia. Sasa kumbuka kipindi hiki yuko mwenyewe, ametengwa, haongei na mtu na hivyo, kwa sababu wanasema kuwa huyu sasa kwa hiyo mpaka kanisa lile sasa litakaposikia amani ya Roho Mtakatifu, na wakati huo wa kutengwa, huku akiwa katika hali ya toba na maombolezo, yani kujutia kile alichokifanya. Ndio maana nikasema hapa naomba nilete uelewa kwanza wa kwa nini watu wanatengwa makanisani.
Sawa mwalimu.
Na Mungu sasa, maana yake hapo ndio kanisa linaamini Mungu atakuwa amemrudi kwa aliyoyafanya, kwa kule kujuta kwake. Kwa hivyo hakuna raha yoyote katika kutengwa. Maana wewe umetengwa, hauongei na ndugu, ndugu wamekutenga na nini. Na kama kweli ni mtoto wa Mungu, kwa sababu asipotolewa katika kanisa, manake watu wote wataiga na hawatamwogopa Mungu. Ndio sababu ya kumtenga. Umeona? Hivyo ili kuzuia hilo, Biblia imeruhusu sasa kumuondoa mtu huyo ili kanisa zima lisiharibike. Kwa sababu kama huyu mtu tabia zake ni hizo, anakuja kanisani amelewa, yani kanisani ana kesi za mabinti wa pale kanisani, mara na huyu mara na huyu, na wengine akiachwa, manake wengine wataona oh, kumbe hili ni nini, Ni sawa.
Ni sawa.
Umeona? Kumbuka kulikuwaga na mwalimu mmoja alikuwa anafundisha vijana wa Sunday school, wale tangu watoto wanaanza kukua, akawa anawaambia yani kwa nguvu, ukizini unakufa, unakufa hivyo, yani anaongea alikuwa ni mwinjilisti, ukizini unakufa, unakufa unade. Basi sasa wale vijana si wale watoto si wanakuja wanakuwa. Basi mmoja katika mazingira yasiyokuwa ya kawaida akawa amefanya kosa la namna hiyo. Sasa wamefundishwa kuwa siku ukifanya hivyo ndio unakufa. Yule kijana sasa akaingia hofu. Baada ya kufanya kile kitendo akaingia hofu, akajua usiku leo nitakufa. Kwa sababu ya yale ambayo wamekuwa wakiyasikia. Usiku ule ukapita hajafa. Ikapita tena siku ya pili hajafa. Siku ya tatu hajafa. Kwa ile akaanza kuona mbona niliambiwa nitakufa na sifi. Akaanza sasa kusimulia wenzake. Wenzake akaambia jamani, mnajua na haujafa. Sasa wenzake wakataka kujua ulivyofanya hivyo ilikuwa inafananaje fananaje? Si akawasimulia. Ye. Hapo sasa ikafunguliwa. Yaani wale vijana sasa unaona hao walijengewa hofu badala ya kuambiwa madhara ya vitendo hivyo.
Ndio. Yes.
Kwa hivyo sasa na mtu anaweza kauliza maandiko hayo wewe uliposema mtu atengwe yanapatikana wapi? Mimi ningependa hapa tupasome ili sasa tuweze kuwa tuko vizuri.
Sawa.
Kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 5.
Ndio.
Wakorinto wa kwanza sura ya 5, tutaanzia mstari wa kwanza. Nafikiri tunaweza kusoma sura nzima kwa sababu inatoa maelekezo yanatakiwa yafanyeje.
Sawa sawa.
Kwa hiyo Wakorinto wa kwanza sura ya 5 kuanzia mstari wa kwanza.
Inasema hivi: yakini habari imeenea ya kuwa kwenu kuna zinaa, na zinaa ya namna isiyokuwako hata katika mataifa, kwamba mtu awe na mke wa babaye.
Yaani umeona? Yaani mtu anaenda kulala na mke wa baba yake. Na tumuongelei mama yake mzazi, kwa sababu kipindi Biblia inaandikwa ilikuwa yani wale mababa wanaoa wake wengi. Ni kosa ambalo pia unakumbuka hata bwana mmoja nyuma kule kitabu cha Mwanzo, mtoto wa mzee Yakobo alikuwa anaitwa Reuben.
Yes.
Alikuwa anaitwa Reuben. Alilala na mke wa lakini sio kwa ni mama yake alilala naye, hapana.
Baba yake,
Lakini kwa hiyo hii sasa imekuja kurudia kwa Wakorinto. Ndio Mtume Paulo anatoa mwongozo hapa Ndio.
Kwamba dhambi hiyo yani haiko hata kwa mataifa, hawafanyi hivyo.
Hata kwa mataifa hawafanyi hivyo. Yani, lakini kwenu nyinyi ambao mnajiita mmeokoka, mambo haya yapo.
Haya, anasema nanyi mwajivuna wala hamkusikitika,
Anaendelea mstari wa Ili kwamba
ili kwamba aondolewe miongoni mwenu huyo aliyetenda jambo hilo.
umeona sasa. Maana kama huyu hamjamuondoa, wengine wataona kumbe ni sawa.
Okay. Kwa maana kweli nisipokuwapo kwa mwili, Lakini nikiwapo kwa roho, mimi mwenyewe nimekwisha kumhukumu yeye aliyetenda jambo hilo, kana kwamba nikiwapo.
Mhm. Mhm. Nikiwa ehe, ndiyo.
Mstari wa 4, katika jina la Bwana wetu Yesu, ninyi mkiwa mmekusanyika pamoja na roho yangu pamoja na uweza wa Bwana wetu Yesu, kumtolea shetani mtu huyo, ili mwili uadhibiwe, ili na roho iokolewe katika siku ya Bwana, yani Bwana Yesu.
Yes. Mhm. Mhm. Mm. Mhm. Mhm. Ndiyo.
Kujisifu kwenu si kuzuri, kumjua kwamba chachu kidogo anasema mstari wa 6, anasema hivi, kujisifu kwenu si kuzuri, hamjui kwamba chachu kidogo hulichachusha donge zima?
Mhm. Hamjui. Mhm. Mm. Ehe.
Basi jisafisheni, mkatoe ile chachu ya kale, mpate kuwa donge jipya, kama vile mlivyo hamkutiwa chachu.
Mm. Mhm. Yeah. Mm.
Kwa maana Pasaka wetu amekwisha kutolewa kuwa sadaka, yaani Kristo.
Mm. Mm.
Basi na tuifanye karamu, si kwa chachu ya kale, wala kwa chachu ya uovu au uovu na ubaya, bali kwa yaliyochachika, ndiyo weupe wa moyo wa kweli.
Mm. Mm. Mhm.
Naliwaandikia katika waraka wangu kwamba msichangamane na wazinzi.
Mhm.
Sisemi msichangamane kabisa na wazinzi wa dunia hii, au na yeye kutamani, au na wanyang'anyi, au na wenye kuabudu sanamu, maana hapo ingewalazimu kutoka duniani.
Mhm. Ndiyo. Mhm. Mm. Mm. Ndiyo.
Lakini
Mm.
kwa mambo yalivyo, nawaandikia kwamba msichangamane na mtu aitwaye ndugu, akiwa ni mzinzi au mwenye kutamani au mwenye kuabudu sanamu, na mtukanaji au mlevi au mnyang'anyi.
Mhm. Mm. Mhm. Mm. Mm.
Mtu wa namna hii msikubali hata kula naye.
Mhm.
Maana yanihusu nini kuwahukumu wale walio nje?
Mm. Mm. Mhm.
Ninyi hamwahukumu hao walio ndani?
Hamwahukumu hao. Yes.
Lakini hao walio nje Mungu atawahukumu.
Mm. Mm.
Ninyi muondoeni yule, anasema ninyi muondoeni yule ambaye miongoni mwenu anafanya hayo mambo.
Aha, umeona sasa. Kwa hiyo kuanzia hapa kanisa sasa ndio likapata kuwa manake mtu ambaye amefanya dhambi anatakiwa atengwe, apewe adhabu ili asiharibu lile kundi lingine. Umeona, nafikiri unakumbuka hata wewe mwenyewe umekuwa ukituwekea masomo hapa ya baba aliwahi kuongea, nafikiri kwa ni mwaka wa pili wa uamsho wa Injili ya Kinabii.
2024.
Aliposema kuwa sasa wewe kama tabia hazibadiliki usije ukashangaa viongozi wakuja kukuambia kanisa hili sasa inabidi uondoke, kwa sababu watoto hawa wanaokua tutakuwa tunawafundisha nini na huko nje watu watatuona namna gani?
Toka.
Sasa sema lile kanisa kumbe ndio watu ndo tabia zao hizi. Unaona, kwa ndio maana, kwa hivyo kuna hatari sana ya kufanya dhambi ya makusudi baada ya kujua ukweli. Yaani mtu anafanya makusudi, kwa tunakuwa tunakabidhiwa kwa shetani kama maandiko yalivyosema, ili ashughulike na sisi.
Yes.
Umeona, kwa ili kuyaepuka hayo lazima tujiepushe na hiyo. Sasa ameuliza hapa swala la mtu akiwa amekufa na bado yuko kwenye kifungo kwa mujibu wa kanisa. Sasa hilo tunasema linaachwa mikononi mwa Mungu mwenyewe, kwa sababu you never know, mtu huyu kweli alitengwa, amepewa adhabu ya kanisa, lakini huwezi ukajua, je, ametubu saa ngapi? Unaona, huyu maana ni sawa na mtu ambaye amechukuliwa kwa makosa aliyoyafanya akaenda kufungwa gerezani. Pale anatimiza adhabu aliyohukumiwa kwa mujibu wa sheria, lakini mabadiliko ni ndani yake. Ndio maana ukuta kuna mwingine anaweza akafungwa mwaka mmoja, akitoka ni mtu amebadilika, yuko tofauti. Maana yake gereza kwake lilikuwa ni mahali pa mabadiliko. Lakini kuna mwingine anaweza akafungwa hata miaka 10, akitoka mwezi mmoja anarudishwa tena gerezani, kwa maana kuwa ile ni mwili tu ulikuwa unaadhibiwa pale gerezani, lakini yeye ndani ya moyo bado hajatubu. Kwa hiyo iko hivyo.
Ndiyo.
Sasa kwa sababu tukumbuke, toba ni sio ile ya kulia mbele za watu mpaka waridhike kuwa kweli huyu ametubu. Hapana, kwa sababu toba ya kweli ni kutoka moyoni kwa muhusika mwenyewe, na maana ya kutubu ni kugeuka kuwa okay, nilikuwa nimefanya makosa haya na sasa sintakaa niyarudie tena. Ndio maana nakupa mfano wa mfungwa gerezani. Kuna mfungwa akitoka hapo anakuwa mtu mzuri, maanake gereza limekuwa mahali pa mabadiliko.
Yes.
Lakini kuna mwingine amepelekwa kule, lakini bado Moyo haujabadilika. Kwa nini kuna mwingine hajaenda gerezani? Kwa sababu yeye alibadilika kuanzia moyoni. Yani ameamua kufuata, ameambiwa hili ni kosa, hapa ni kosa kisheria, hapa usifanye hivi, na hafanyi yale kwa sababu ili ametii kutoka wapi? Kutoka moyoni. Kwa hiyo iko hivyo. Sasa hii ni kwa sababu mtu kwanza kuingia mbinguni haamuliwi na dini yake. Yaani Mungu hachukui maoni kwenye dini yako, hapana. Kinachoamua ni nini ulifanya ulipokuwa duniani. Na hakunaga mambo hayo, maana yeye ameuliza kuwa sijui sasa huyu mtu akifunguliwa na kule malaika ina maana wanachukua hicho kitu. No, yani hilo halipo. Let's say mtu amekufa akiwa kwenye adhabu hiyo. Yaani ametengwa miezi 6, lakini mwezi wa 4 huyu mtu amekufa. Sasa kitakachompeleka mbele za Mungu au kisimpeleke, je, kwenye ile adhabu wakati yuko pale alitubu? Umeona? Ndio maana nikasema kutubu ni kugeuka. Yani ndio adhabu inatolewa ya kanisa. Ndio maana umeona kwenye maelezo yangu nikasema kuwa mpaka kanisa litakaporidhika, Roho Mtakatifu atakapowashuhudia kanisa kuwa huyu kweli ametubu. Lakini hiyo ni tunaangalia kwa nje. Umeona, wakuta mtu anakuja kanisani kweli ametengewa kiti chekundu, analia kweli huko nyuma. Alafu na wengine unakuta yuko kwenye kile kiti chekundu bado anaendelea kutenda dhambi. Umeona? Kwa nini? Kwa sababu mabadiliko hayajatoka moyoni. Huko huko alikotengewa na bado dhambi zinaendelea. Kwa hiyo ili la mtu akifia pale kabla adhabu ile haijatanguliwa, sasa hilo ni swala la yeye na Mungu. Utaendaje huko? Je, alitubu au hakutubu? Umeona? Kwa hilo tuseme hivyo, kwa sababu haya maisha ya baada ya kifo hiyo sasa iko mikononi mwa Mungu mwenyewe. Ndio maana unaona hapa nitataja tu kitabu cha Mathayo 21:31b. Ndio maana unaona Yesu aliwaambia akasema, amini nawaambia watoza ushuru na makahaba wanawatangulia mbele yenu kuingia katika ufalme wa Mungu. Alikuwa anamaanisha nini akisema hivyo? Kwa sababu kuna watu wengine tumekaa tukisema sisi ni watakatifu, lakini yule ambaye tunasema huyu sasa ametengwa na kanisa, unakuta wewe uwezi ukajua ametengeneza saa ngapi na Mungu. Kwa sababu dini zaweza kuwatenga watu na kuwapa adhabu, lakini hauwezi kujua ni saa ngapi hawa watu walitengeneza na Mungu wao. Kwa hiyo hilo la kusema kuwa mtu ametengewa kule, maana ukisema hivyo lazima kwa akifunguliwa huku na kule mbinguni nafunguliwa, ina maana Mungu sasa atakuwa anakuja kuchukua maoni ya kanisa sasa. Kuwa huyu hapa jamani, mnamuonaje? Vipi, aingie mbinguni au asiingie mbinguni? Sasa hayo ni mambo Mungu mwenyewe ndo anafanya nini?
Anaamua.
Anajua. Ndio maana unakuta sasa kwenye huduma za kinabii haukuti kuna viti vyekundu, kwa sababu wao manabii wa Mungu, hasa manabii wakuu, wanachohusika na hawa watu ni kuwatenga watu na dhambi zao, sio kumtenga mtu kumpa adhabu akae kule nyuma. Hapana, yani kuitenga dhambi ndani ya huyu mtu. Ndio maana unaona nabii mkuu Isaya, yeye kwa nyakati zake au kwa wakati wake anasema dhambi zenu zitakuwa zimetengwa kama vile mashariki na magharibi ilivyo mbali, ndivyo dhambi zenu zitakavyotengwa. Kwa hiyo unaweza kumtenga mtu bado ana dhambi ile moyoni, bado hajabadilika. Ndio maana nikakwambia wewe ukuta kuna mwingine katengwa huko huko bado anaendelea na hiyo michezo. Yes.
Yeah. Hilo nimeliona sana. Sisi kama watoto wa baba, kuna mtu mnaona kabisa huyu hata hastahili kupewa chochote.
Ndio.
Ngoja sasa aje ndo anampa the best. Unasema na anapofanya maono sijui nani, yani mnabaki nyinyi wenyewe. Yani kwani hajamuona huyu hafai kabisa, usi nani na nini. Ni ile tu neema, yani kuna neema. Lakini baba alitoa angalizo akasema, kumbuka pia kwa wewe ambaye anakupa, ujue kwamba the more unasogea kwake ndo unajitengenezea kuumia zaidi.
Yes, kitanzi.
Yes, Kitanzi. Kwa hiyo kuwa makini sana sana unapoenda mbele yake, kwa sababu kuna kuishi au kupotea.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo unapopata nafasi ni kujiangalia wewe zaidi, kujikagua zaidi na kuacha yale mabaya yote. Ndio maana kuna somo moja tunalisikilizaga linasema nabii ni kioo katika kupokea ufalme wa Mungu, kwamba alifundisha unapokuja mbele yake Hakuambii kwamba wewe sijui nini na nini, toka nenda nje, hapana. Ila wewe unapoona nguvu ya Mungu, unapoona itifaki, unapoona watu wakimwabudu Mungu, personally unaanza kusema na hiki nilikuwa nakifanya sio kizuri. Wakati mwingine unakuta anampa mtu kitu anasema, he, kwani ina maana amenionaje jamani, mimi mbona nina maora mengi? Basi mtu pale pale inakuwa ni njia ya yeye kumrudisha katika ufalme wa Mungu.
Yeah.
Kwa hiyo kuna neema ya hivyo, lakini kuna watu wengine hii hawaijui, yani ni upanga kwa upanga, yani unanyoshwa kweli.
Yes, yes, kabisa.
Na hiyo ndo inakuta watu wengi sasa hawaoni ile ladha ya Mungu. Kuna mtu anaweza kukuambia kosa lako ukajirekebisha bila uchungu moyoni, kwa sababu ana hiyo neema, baba alifundisha, na hiyo neema ya kukuambia kosa lako na usione kabisa shida na ukakubali kabisa, ai si kweli, na ukaliacha pale pale.
Wokovu.
Kuna mwingine anakuja hiyo neema hana. Yani akikwambia ndo unasema wewe, unaenda kufanya tena mara tisa yake.
Anakurarua. Yeah.
Kwa hiyo kuna hivyo vitu vipo, lakini kuugulia ndani, kutubia ndani, wewe mwenyewe kufanya maamuzi ya kitu, kusema kwamba ni kweli wameniona na nimeamua mwenyewe kukiacha, ni unyenyekevu pia. Kukiacha ni unyenyekevu. Na kuna vitu vingine vinatokea katika maisha ili kujifunza. Unajifunza, unawajua watu waliokuzunguka wakoje nini. Hivyo vitu mimi nimeviona sana. Kwa hiyo watu tujifunze, yani inapotokea hivyo katika imani hiyo, wana tabia ya kuweka sio tabia, wana utaratibu wa kukutenga, basi fuata matakwa ya pale.
Yeah.
Usitoke nje ya sheria, usitoke nje ya amri na maagizo na maelekezo.
Kabisa.
Utaishi kwa furaha, lakini ukifanya kinyume, basi kama kuna hiyo katiba itatekelezeka.
Yeah.
Watu tu tuelewe katika hilo. Na nabii mkuu pia akija, watumishi wa Mungu wanaotumika chini yake wapo. Neema ipo kubwa sana sana kabisa, yani sana, kupitia mafundisho, kupitia matamko, yeye anakusafisha kila siku. Hatujasema sisi ni wasafi, lakini tunasafishika kila siku. Tunasafishikaje? Tunajihudhurisha bafuni, sikiliza mafundisho, sikiliza hivi, nenda kwa watumishi wa Mungu, njoo dawati, ombewa, tamkiwa, ndio naendelea kuacha tabia zingine hatua kwa hatua. Kwa hiyo inawezekana kabisa, usikate tamaa, wala hatusemi kwamba ni sawa tu kutengwa au ni nini, lakini jua kuna huo utaratibu upo kwa sababu ya kizazi kinachokuja mbele ya macho yako. Kwa hiyo lazima pia kila kitu kuwekewe kwenye utaratibu mzuri.
Yeah.
Nafikiri hapo tumewasaidia watu kwamba wewe umetengwa huko, tunakukaribisha Ngurumo ya Upako.
Yeah.
Hapa ni nyumbani, hapa ni nyumbani, njoo. Unapoenda kwa dada yako akakutimua, si watu wanarudigi nyumbani, hata kama ni dada yako akukuzaa.
Yeah, kabisa.
Unaenda unasema dada yangu anaishi Dar, ngoja niende huko. Umefika kwa dada avieleweki, si unarudi nyumbani kwenu. Kwa hiyo tunapoongelea Ngurumo ya Upako ni nyumbani kwa watu wote. Ukiona kule kumekaa vibaya, rudi nyumbani. Nabii mkuu ni baba, atajua wapi pa kukuanzia.
Yeah.
Kwa hiyo atakurekebisha tu with time, watumishi wa Mungu wako. Kwa hiyo hakuna mahali umefungiwa kiimani wala nini, una uwezo kabisa wa kuja na kila kitu kikaenda vizuri. Hilo ni swali la kwanza. Sawa mwalimu?
Sawa.
Kwa wale ambao wamefungulia redio tunawakaribisha.